Na zile project zote ambazo hatujamaliza, nafikiri sasa mumeona contractors wameenda tena kumaliza ili tuje tufungue kabla hatujafika hii mwezi ya 8. Tumemaliza project zile zote ambayo tumeanzisha ili tuweze kuhand over kwa wananchi. Najua wengine wenyu kila wakati tukikuja pale mashinani tunazungumzia mambo ya mabarabara. Ningependa kuwatangazia ya kwamba matinga zetu zinaendelea kufanya hiyo kazi. Pahali ambapo tutafikia, tutahakikisha ya kwamba tumeweka murram na tumeweka barabara kulingana na vile nyinyi mnajua ama mnataka. Najua kuna maandamano imeitishwa tarehe 25 kukumbuka wale ambao watoto wetu tulipoteza mwaka 2 iliyopita. Tunasema pole kwa wale ambao walipoteza maisha. Hata sisi kama hapa kaunti tulipoteza watoto wawili, lakini ningependa kuwaomba kwa heshima kuu ya kwamba maandamano haiwezi saidia. Hapa hii town yetu saa hizi tunashukuru Mungu, watalii wengi watakuwa wakitumia hii town kwenda huko Masai Mara, na tungependa wageni wetu kutoka ng'ambo waone ya kwamba tuko na furugu hapa hii town. Nimefanya kazi miaka 25 kwa serikali, sijawahi ona peaceful demonstration kwa Kenya. Bado sisi kama Afrika hatujajua peaceful demonstration. Peaceful demonstration ni kukuja kurusha mawe kwa polisi na kutupa mawe kwa hizi manyumba. Nawaomba usijaribu tarehe 25 kuja town ya Narok. Town ya Narok watu wako peaceful, wanafanya biashara yao, na hatungependa kuona watu wakiumizwa tena ama kuuliwa tena. Kukumbuka kwa wale ambao wameaga dunia sio kukuja tena kuua wale wengine. Basi inamaanisha leo wengine wakikufa tarehe 25 tena wakuja wafanya anniversary? Hapana. So kwa vijana wetu, Narok is a no go zone. Hatutaki mtu yote akuja maandamano. Sisi tuko very busy, tunafuna mahindi, ngano hiyo ndio hiyo karibu iwe tayari. Wageni wetu kutoka ng'ambo wanakuja kwenda Masai Mara. Tafadhalini Wakenya, sisi mtuheshimu, kwa sababu tunataka Wakenya wote ambao wanaishi town wanafanya biashara, tusikuje kuleta furugu furugu kidogo, kwa sababu Narok County iko very sensitive. Inaanza anza kama maandamano iwe kitu ingine.